Bwana, ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA inazidi kushika kasi mshikaji wangu, baada ya michezo miwili kurindima, mchezo mmoja ukipigwa Western Conference na mchezo mwingine ukipigwa Eastern Conference. Katika mchezo wa Eastern Conference jana alfajiri umeweza kuwakutanisha wakali wawili kutoka zone ya Eastern. Hapa nawazungumzia Cleveland Cavaliers walipomenyana vikali na Boston Celtics. Bwana, mshikaji King James ukipenda kumuita LeBron James ameweza kung'ara kinomanoma akisaidiana na mshikaji mwingine kutoka Cleveland Cavaliers. Hapa anazungumzia Kevin Love. LeBron James bwana ameweza kufanya makubwa baada ya kuibeba timu yake kwa mara nyingine tena. Hapa anazungumzia Cleveland Cavaliers au ukipenda kuita Cavs kwa kupiga vikapu 27 na kufanya rebounds 5 na assist 12, huku Kevin Love akipiga vikapu 13 na assist 14, hivyo kusaidia timu yao ya Cleveland Cavaliers kuondoka na ushindi wa kwanza katika game tatu katika mfululizo wa game 7 za finali katika conference ya Eastern. Hivyo Cleveland Cavaliers wameweza kuondoka na ushindi katika game yao ya kwanza kwa kuwapiga Boston Celtics vikapu 116, huku Boston Celtics wakipata vikapu 86. Swali langu ni je, Cleveland Cavaliers au Boston Celtics ndo wataweza kutinga katika fainali ya NBA kukutana na mkali mwingine kutoka Western Conference, au sio bana? Yetu ni macho na masikio kuweza kusubiria ni kitu gani kitaendelea katika game 4 zilizobakia ili kukamiliza series ya game 7. Lakini katika upande mwingine wa Western Conference umeweza kupigwa mtanange mmoja wa kukata na shoka alfajiri ya kuamkia leo baada ya kuwakutanisha wakali wawili. Hapa nawazungumzia Golden State Warriors walipomenyana vikali na Houston Rockets. Bwana, Golden State Warriors wakiongozwa na mkali hapa nazungumzia Stephen Curry pamoja na KD Kevin Durant wameweza kuondoka na vikapu 126, huku Houston Rockets wakipata vikapu 85. Stephen Curry ndo alikuwa nyota wa mchezo au man of the match baada ya kupiga vikapu 35. Yeah? Bwana, sio kitu cha mchezo. Vikapu 35 katika mechi moja, alafu akifanya rebounds kadhaa pamoja na kutoa assist kadhaa. Lakini vile vile KD Kevin Durant ameweza kupiga vikapu 25 na kuweza kuisaidia timu ya Golden State Warriors kupata ushindi wa pili mfululizo kati ya mechi tatu walizokutana na Houston Rockets ikiongozwa na mkali bwana Midevu. Hapa nazungumzia James Harden hawajapurukuta kabisa mwanangu katika game hii ya tatu ikiwakutanisha wakali hao kati ya game 7. Je, swali langu ni Stephen Curry au ni James Harden ndio ataweza kuipeleka timu yao katika fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani kuwakutanisha mkali mmoja kutoka Western na mkali mwingine kutoka Eastern. Bwana, yetu ni macho na masikio kusikiliza ni kipi kitaendelea katika ligi hii ya NBA nchini Marekani. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, RJ kutoka Bongo5 kuweza kukupatia highlights za ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA.